وهاب يا ربي في كل باب، واخضر في ايديا التراب. أنا من كسوفي خفت أقول من نعمتك بعمل ثواب. وهاب يا ربي
Ikhwata al-amajid, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumtolea salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kunichagua mimi na wewe kuingia katika neno la ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni fakhri kubwa, bali nafasi hii kama tunavyofahamu, licha ya sisi wanadamu wanyonge ambao tufanya madhambi kila wakati, nafasi hii ilitamaniwa vile vile na manabii wakubwa akiwemo Sayyiduna Musa alayhi salam. Alitamani kuwa katika ummati Muhammad, na ndiposa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweleza, ya Musa khudh ma ataituk wa kum minash shakirin, ewe Musa, yatwae na uyapokee vyema yale nilokupea na uwe ni miongoni mwa wenye kushukuru. Kwa hivyo kila mmoja alofinikwa na mavuli akajijua yeye ni katika ummati Muhammad, anafaa kama sisi jitati shukri kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali akithirishe neno la alhamdulillah ala hadhihi ni'ma, wala in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lau tutaanza kuzihesabu hizi neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatuwezi tukazidhibiti na tukajua idadi na namba yake, lakini yatutosha tuseme alhamdulillah ala hadhihi ni'ma. Imekuwa ni ada katika msikiti wetu huu, tunapokuwa na minasaba mbalimbali yanayohusiana na Uislamu, tuwekewe darasa ambayo tutaweza kudondoa katika darasa hizi moja katika miangaza na mielekezo ya Uislamu, ikiwa tunachukua mafunzo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ikiwa tumo ndani mwa mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao Jamhurul Ulama wameeleza ndio mwezi alozaliwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye twajinasibisha naye tukisema ni ummatu Muhammadin alayhi salatu wassalam, ni umma wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Muislamu mwenye ghera, Muislamu mwenye imani, Muislamu mwenye mipango huwa lazima kuchomoze katika moyo wake, ni nani huyu bwana ili nizidi kumjua, ni nani huyu bwana ili nizidi kumpenda. Na unapomjua mtu utampenda, na ukimpenda mtu utafuata maamrisho yake kwa kupenda, si kwa kulazimishwa. Ndio wanazuoni wanasema lau arafu la ahabbu, lau wale wanaomkanusha na kumpinga Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kumtolea maneno mbalimbali, lau arafuhu la ahabbuhu, lau wangelimjua basi moja kwa moja wangempenda. Kwa hivyo hii ni chomezo katika moyo la mu'min, chomezo katika moyo wa Muislamu ambaye anajinasibisha na ummati Muhammad alayhi salatu wassalam, awe atajiuliza ni nani huyu bwana, Ni nani huyu bwana? Kwa kuwa mimi ni mzee, ninao baba, ninao watoto, katika familia alikuwa vipi? Mimi ni mwalimu, nasomesha watoto ama university, alikuwa vipi katika usomeshaji wake? Mimi ni mwanabiashara, nafanya biashara mbili tatu, alikuwa vipi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika biashara yake? Kwa hivyo utakuja kuona ni mwito wa ndani wa mapenzi kutaka kumtaba huyu bwana katika kila hatua unaoifanya, kila hatua unaoichukua, ile itakuwa ni sura Muhammadi, ni picha ya kimuhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo mtu hatakuwa ana haja ya kuuliza ni nani mtume wako, la, atakuona tu atasema natamani kuwa kama wewe, natamani kuwa katika dini yako. Na bila shaka kama wanavyozungumza wanazuoni wa psychology, wanasema la taqul li man ant bal qul li man tusahib, usiniambie wewe ni nani, nieleze unasuhubiana na nani. Who is your role model? Ukinieleza your role model, nitakueleza the real person you are, wewe ni nani. Ukiniambia role model wako ni Bob Marley, nitajua tu, sitoona ajabu kuona chumba chako ama dirisha yako inatoa moshi ya harufu fulani, mwajua. Kwa hivyo sitokuwa na wasiwasi kwa sababu nimejua role model wako ni nani. Lakini ukiniambia my role model ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa hivyo nataka nione sura ya Mtume Muhammad katika kuzungumza kwako, katika kutembea kwako, katika kusomesha kwako, katika kufanya biashara kwako, ili kupatikane sura Muhammadi, sura ya kimtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na sisi maashara almuslimin, kwa hakika tuna fakhri kubwa sana kuweza kuwa katika mavuli kama huu ambao tumeueleza, mavuli ambao ni umma wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mada tuliyopanga kufungua siku yetu ya leo baada ya misukosuko mbalimbali, lakini inshallah taala kwa macho yenu mazuri tupate nadhara yenu tuweze kupeleka darasa hili vizuri inshallah taala, na iwe ni funguzi ya kheri, na atakayekuja afloat namna hiyo, tukimaliza siku 10 angaa tuwe tuna baadhi ya mafunzo tumeyapata kutoka kwa huyo ambaye ni tabibu wa roho yetu. Tunapokuwa na maradhi ya wasiwasi, maradhi ya babaiko, maradhi ya shida, maradhi mbalimbali, tunapomsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamuona ni tabibu wa moyo wangu, kama wanavyozungumza baadhi ya wanazuoni. Na mada yetu siku ya leo ni mwalimu bora. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kama mwalimu bora. Mwalimu kama tunavyofahamu ni yule anayefundisha, na tunao walimu, kila mmoja ana tabia yake, lakini lau tutasoma mafunzo aliyokuwa akiyatoa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ikiwa si 100% bali 95%, tutaweza kutatua matatizo mengi tunayoyakumba au yanayotukumba katika ummati Muhammad. Leo utakuja kuona matatizo yaliyomo ni namna ya kumfunza mtu tu. Umempata mtu amekosea, wamfunza vipi? Wakabiliana naye vipi? Wewe unajinasibisha katika ummati Muhammad, na naam, unao ghera ya kuwa mimi ni katika ummati Muhammad, unao ghera kuwa mimi ni Muislamu, lakini unapomsahihisha mtu, unapomwelimisha mtu, unapomwelekeza mtu, wamwelekezaje? Wamfunzaje? Wamwambiaje? Je, vile unavyomwambia Utamkaribisha tena katika dini yako, ama ndiye atakatoka ndio maa salama, hatoaga mlango? Kwa hivyo swali liliyoko ni vipi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alivyokuwa akifunza mpaka akawa ni mwalimu bora. Jazallahu Sheikhana Ustadha Ali katika aya alizotufungulia leo miongoni mwa surati al-Jumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Al-Qur'an Al-Karim kuonyesha moja katika kazi alizokuwa akizifanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ametumiliza katika al-ummiyin. Ummiyin ina historia, lakini kwa haraka haraka waliokuwa wameishi katika Gulf of Arabia walikuwa ni watu ambao hawajishughulishi na kuandika wala kusoma kilichoandikwa. Moja katika tafsiri. Kwa hivyo utakuja kupata mmoja mmoja. Kwa hivyo wakasifika na sifa ya al-ummiyin. Na ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, miongoni mwa miujiza ambao yatakikana ishangiliwe na isherehekewe ni kuwa alikuwa ni rasulun ummi, ni mtume ambaye haandiki wala hasomi kinachoandikwa. Ndio yule mwanachuoni akasema, kafaka bililmi fil ummiyina mu'jizatan, ya kutosha ewe Bwana Muhammad kuwa uwe katika ummiyina na sifa ya ummi mu'jizatan, kwa kuwa wewe ndio al-ummi alladhi allama almutaallimin au allama alulama, mtu ambaye alisifika na sifa ya al-ummi, haandiki wala hasomi kilichoandikwa, na akaweza kutoa ilmu na mafunzo yanayoshangiliwa leo katika vipaji za udoktora, vipaji za uprofesa, vipaji za katika ilmu mbalimbali. Lakini ikiwa yote wanaojisifu nayo ni mi'shar, ni sehemu ndogo katika ilmu aliyokuwa ameitapakaza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Mtume Muhammad katika miujiza aliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa asiandike wala asisome kinachoandikwa, ndiposa baadaye wasije wakasema hii Qur'ani ameikopi, hii Qur'ani alisomeshwa. La, yeye mwenyewe amejulikana ni rajulun ummi, ni mtu kuanzia childhood yake hakuenda kwa mwalimu, hakuenda kwa skola, hakuenda kwa msomi, ameishi kwa sifa hii mpaka katika umri wa miaka 40. Watu wamjua historia yake, mara analeta wahyi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, analeta mwelekezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni al-i'jaz, ni miujiza kubwa ambayo Bwana Mtume Muhammad hakujulikana kama mwanafunzi, hakusoma kwa mtu, kwa fulani alimsomesha, lakini leo anakuja na ilmu al-awwalina wal-akhirin, elimu ya walotangulia na elimu ya watakaokuja ila qiyami saa. Kwa hivyo Qur'ani yabaki ni al-mu'jiza al-khalida. Qur'ani yabaki ni moja katika miujiza ya kuendelea milele ngoma tangu wale wa kwanza ila qiyami saa. Hakuna mtu ataweza kuja bimithlihi, kwa mfano wa Qur'ani au bisuratin walau aya. Hakuna mtu ataweza kuleta sura inayofanana na Qur'ani wala aya moja inayofanana na Qur'ani, kwa sababu Rasulullah alayhi salatu wassalam kana muayyadan bilwahyi, alikuwa anatiliwa nguvu na wahi, na ndio akasifiwa kwa sifa ya al-ummi. Na ndio vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ametumiliza katika wenye sifa hii katika Gulf of Arabia rasulan, mtume minhum, anayetokamana na hiyo hiyo sifa ya al-ummi. Lakini kazi yake ni nini Rasulullah? Yatlu alaihim ayatihi, ni masala ya ilmu. Kwa hivyo atawasomea aya zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ina tafsiri nyingi.
Lakini kwa wale wanaofuatiliza darasa la kila Jumatano nitaiweka namna hii: yatlu alaihim ayatihi, awasomea alama za kiyama. Miongoni mwa kazi alokuwa akiifanya Bwana Mtume Muhammad na anaendelea kuifanya kutokamana na mirathi, urathi alotuachia, yatlu alaina ayati llah, anatusomea na akitueleza alama za kiyama, alama ambazo zinaonyesha kiyama kitasimama. Hii ni moja katika kazi ambayo anoifanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Mwanadamu anahitajia tazkia, mwanadamu anahitajia kusafishwa, wala sio maana ya kufutwa majasho ama kusafishwa na sabuni, bali ni taharatul qalb, kusafishwa ndani. Ikiwa sisi tunataka kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tunataka kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia wallahu yad'u ila dari salam, Mwenyezi Mungu anawaalikeni, ni uwalishi wa kuenda katika Dari Salam, si iliyoko Tanzania, bali ni Dari Salam iliyoko mbinguni, Jannatul Firdaus, nyumba ya amani isokuwa na bughdha, nyumba ya amani isokuwa na umwagikaji wa damu, nyumba ya amani isokuwa na matusi, nyumba ya amani ambao mtu akiingia anasikia salama, anaona amani. Kwa hivyo ikawa mwanadamu kwa sharti aweze kuingia katika nyumba hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kama alivyozungumza Sayyidina Ibrahim akimwambia, ya Rab wala tukhzini yauma yub'athun, ewe Mola usinifedhehi siku watu watakapofufuliwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambao haimnufaishi mtu mali wala watoto wengi, illa man ata Allaha biqalbin salim. Wallahu yad'u ila dari salam. Kwa hivyo mimi kuingia katika Dari Salam nahitajia moyo wa amani, moyo wa salama, na hii ndio kazi aliyokuwa akiifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayuzakihim, anawatakasa nyoyo zao ili wawe na mioyo ya amani. Mtu akibeba moyo wenye amani atakuwa ashapata passport na visa ya kuweza kuingia wallahu yad'u ila dari salam. Mnaitwa katika mji wa Dar es Salaam, lakini si ule wa Tanzania, bali ni ule mji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao unasifiwa, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wama khatara ala qalbi albashar, macho hayajapata kuona uzuri wa nyumba hiyo, masikio hayajapata kusikia sifa ya uzuri wa nyumba hiyo, wala moyo haujawahi kutafakari ukaimagine nyumba wa uzuri wa Dari Assalam. Kwa hivyo katika kazi anoifanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwanza ni kutuonyesha alama za kiyama, na kazi ya pili wayuzakihim, anawatakasa nyoyo zao. Mwenyezi Mungu anaeleza wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Taalimi inaingia, zote ni ilmu, lakini hapa kumetumika neno ambayo kwamba ni mushtaq wa ilmu, wayuallimuhum alkitab wal hikma. Kwa hivyo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam awafunza Qur'ani, alkitab bimaana alquran, wal hikma ni sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ili watu waweze kujua alquran alkarim. Na Qur'an alkarim inahitajia jambo ambalo amesifiwa nalo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akiambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza ewe Bwana Muhammad isipokuwa uwe ni rahma, uwe ni huruma, uwe ni masi lilalamin. Tunapotafsiri aya hii huwa tunaifinya, tunasema ni walimwengu. Kwa hivyo walimwengu ndio wanaoishi katika ulimwengu, lakini alalam katika lugha ya Kiarabu kullun siwa Allah, chochote ambacho kwamba sio Allah kinaitwa alalam. Kwa hivyo wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tunao alkaun, tuna ulimwengu wenyewe.
Ambao tunapozungumza al-kaun hatuzungumzi ardhi, tunazungumza galaxy, tunazungumza Jupiter, tunazungumza the system of the solar, zote hizi tunazizungumza katika al-alam, tunaoyajua na tusiyoyajua. Mwanadamu awe, jini awe, mnyama awe, samaki awe, awe ni katika al-alam, ni katika hunu ulimwengu ambao ni al-kaun. Na hawa wanazuoni wanazungumza wakieleza kuwa al-kaun Qur'anun samit, al-kaun Qur'anun samit, wal-Qur'an kaunun natiq. Haya ni masala ya kiilmu. Kisha wakasema wa Muhammadun Rasulullah huwa al-Qur'anu yamshi. Kwa hivyo tukizungumza ulimwengu, utakuja kuona ulimwengu unaoana na Qur'ani al-Karim, wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Ulimwengu mzima utakapokwenda, system yeyote utakayoiona inaoana sambamba na mafunzo ya Al-Qur'ani al-Karim, yaoana sambamba na mafunzo ya Al-Kitab, wahi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndiposa wakasema al-kaun Qur'anun samit, ulimwengu ni Qur'ani ulionyamaza, na al-Qur'an al-kaun natiq, Qur'ani ni ulimwengu unaozungumza, unaojieleza. Wa Rasulullahi alayhi salatu wassalam huwa al-Qur'anu yamshi, ni Qur'ani inayotembewa, kwa sababu Sayyidatina Aisha radhiyallahu anha alifuatwa na masahaba, katika masahaba wakubwa wanamuuliza, hebu tuhadithie. Waona ghera ya wanaompenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanaketi naye, wanasoma kwake, wanaishi naye, lakini sema kuna mambo mengine ya mambo ya ndani ya nyumbani hatumjui Mtume Muhammad, lakini atakayetueleza ni Ummul Mu'minin Sayyida Aisha. Kaifa kana khuluquhu alayhi salatu wassalam, hebu tuwahadithie vipi ilikuwa tabia yake, vipi ilikuwa maadili yake. Sayyidatina Aisha asipate neno isipokuwa kunena hili neno, kana khuluquhu alquran. Huyu bwana mnayemuuliza tabia yake, tabia yake ilikuwa ni Qur'an. Zamani Qur'ani inapoamrisha jambo, wamuona yeye ndio wa kwanza kulitii. Zamani Qur'ani inapokataza jambo, wamuona yeye ndio wa kwanza kulikataa. Vovote utakapomwangalia tabia yake, mienendo yake, kana khuluquhu alquran. Ndio wanazuona akasema wa rasulullahi huwa alquranu yamshi, alikuwa ni Qur'ani anayetembea katika ulimwengu. Kwa hivyo miongoni mwa majukumu aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tumesema yatlu alaihim ayatihi, bimaana anatufunza alama za kiyama, wa yuzakihim, anatakasa nyoyo zetu ziwe na amani ili tuweze kuingia katika Dar es Salaam. Wa yuallimuhumul kitaba, anawafunza alquran alkarim, na vile vile walhikma, bimaana ahadith, kwa sababu ummati Muhammad ni umma dhati alwahyain, ni umma wenye wahyi mbili, alkitab wa sunna, na ndio kile alichoeleza na Mwenyezi Mungu, wama yantiqu anil hawa. Ikiwa katika kazi yake kubwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kufundisha, je, yeye analitambua hilo? Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sifa alokuwa akieleza watu inayofungamana na yeye, alikuwa anasema innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumilizwa ni mwalimu, the best teacher, mwalimu bora. Innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumilizwa kuwa ni mwalimu. Na walokuwa pambizoni mwao kama Sayyiduna Muawiya bin al-Hakam anazungumza, wama raaitu mualliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu. Siku hiyo ameingia msikitini akachimua. Alipochimua akasema maneno katika swala. Kwa hivyo aliposema maneno katika swala, ni moja katika mafunzo haya nataka tuyachukue. Wale waliokuwa na ghera na Uislamu Au na ghera na sala, walianza kurusha macho kwa sisi tunataka khushuu katika sala, mbona unazungumza zungumza, mbona unachimua chimua? Ni kitu kigeni. Kwa hivyo yeye akawa na hofu, akaona pengine baada ya sala nitapata balaa. Lakini baada ya sala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliuliza ni nani aliyezungumza katika sala. Akaitwa Sayyidina Muawiya, akajieleza akamwambia, ya akhi, ewe ndugu yangu, sala hii ni swala ambayo kwamba yakubalika tu tasbihi, yakubalika takbiri, sio maneno mengine. Asema namna nilivyoelezwa na alivyonikabili huyu bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ndiye akasema wallahi ma raaitu mualliman qablahu wala ba'dahu, sijaona mwalimu kabla yake wala baada yake, ahsana ta'liman minhu, alokuwa na mafunzo mazuri zaidi yake. Yuko katika swala tayari ashaona macho yashaanza kumpiga, akawa na hofu. Lakini Rasulullah al-Azam akawa na upole wa hali ya juu na huyu ambaye alikuwa anahitaji kuelezwa kwa namna mzuri. Kwa hivyo unaona kuna kitu kinachanganyika hapa, alilmu wa rahma. Na mwalimu yoyote lazima asifike na sifa ya rahma. Ndio Mwenyezi Mungu asema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tumekutuma wewe ili uwe ni masi na rahma kwa viumbe vyote. Na yeye mwenyewe alikuwa akisema innama ana rahmatun muhda, mimi si hakika si lingine, mimi ni huruma nilopewa tunu, nilotolewa tunu kwa watu, yani ni zawadi nimetolewa ya rahma kwa walimwengu wote. Innama ana rahmatun muhda. Kwa hivyo elimu, mwalimu anapochanganya ndani yake rahma na elimu, mtoto anatoka classic. Mtoto anatoka anasema wallahi nimeona raha, wallahi nimepambana na jambo kadha wa kadha, wallahi wallahi wallahi. Kwa hivyo utakuja kuona Qur'ani, utakuja kuona hadithi, na haya ni maneno ya baadhi ya masahaba wake katika kueleza namna alivyokuwa akikabiliana na wanafunzi wake. Ahibati fillah, kwa haya tulioeleza, tuna haja tuangalie baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ni ya ajabu na vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikabiliana na mambo kama haya billi wa rahma wa husnu ta'lim. Vipi alikuwa anakabiliana nao kwa upole na kwa huruma, kisha anatoka akimfunza mtu mafunzo ya ajabu. Katika mambo yalotukumba hivi sasa ni mambo ya maadili ya watoto wetu. Katika mtihani ambao kwamba tunaopata katika ulimwengu wetu, sio tu wa Kiislamu, hata wasokuwa Waislamu wanalalamika katika maadili. Na pia pamoja ya kuwa tumekosa maadili, tumekosa walezi. Hatuna walezi ndani ya majumba, hatuna walezi katika environment tunaoishi, hatuna walezi misikitini, hatuna walezi mahala popote. Hakuna mtu atakuelekeza ipasavyo. Tulipokuwa tukiamkia sisi tukiwa wadogo, pengine tunasema ndio khatimatu salaf, tulikuwa tukiambiwa malezi hautoyapata tu kwa mamako, lakini utayapata nyumbani, utayapata shule, na pia klabu yoyote utakayojiunga nayo. Kama ni mafootballers, mnavyokumbuka, tulikuwa tuna macoaches, na macoaches walikuwa kama wazazi kwetu. Hata mji ambao kwamba mimi naotoka Nakuru, asili yangu, kuna bwana amepewa ubunge, anajulikana kwa jina la coaches. Alikuwa ni coach wa mpira, na mimi nilipata bahati nilikochiwa naye. Haya ndo maadili tuliokuwa tukikulia sisi. Nyumbani utaelekezwa, ukienda shule utaelekezwa, na environment unaoishi utapata mtu atakuelekeza. Lakini sasa hivi hakuna. Mzazi hana time na familia yake, always busy. Kwa hivyo nyumbani Murabbi ni TV, mlezi wako ni televisheni na vipindi vinavyoletwa. Akitoka katika TV mtoto atakwenda katika tab, akitoka katika tab atakwenda kwenye simu, achat anaotaka nao kuchat wa hakadha. Akitoka ataingia katika environment, there is no leadership, hakuna uongozi, ni kila mmoja anasema my choice, vazi langu, it is my choice, I have a freedom of speech, nitazungumza ninachokitaka, nitasikiliza ninachokitaka. Hakuna referee, hakuna coach katika environment. This is the reality that we are living in. Huu ndio ukweli wa mambo tunaoishi nao ndani. Tukitoka hapo tunakwenda shule. Shule tushaambiwa hakuna mwalimu kumwadhibu mtoto, khalas. Kwa hivyo unapambana na mwalimu wa mathematics anashindana na mtoto wa miaka 14, wanajibizana, na kwa sababu mtoto akiguswa atakwenda kumsuu yule mwalimu, atamshtaki. Kwa hivyo akipata nafasi yule mwalimu hutoa posho la adhabu, pengine akamuulia mbali yule mtoto. Na ndio leo unakuja kuona wengi katika walimu si walimu by choice. Hakwambii this is my career. They are not happy with what they are doing. Kwa sababu leo kesho maandamano, wanaoandamana ni walimu, wanachokidai ni mshahara. Watoto wanaketi miezi miwili mitatu hawana mwalimu anayewasomesha, na ukimuuliza, no wallahi by mistake mimi ni mwalimu, basi tu sina kazi ya kufanya. Lakini almuallim, mwalimu ni moja katika mirathi iliyorithiwa itokanao na nubuwa, ni utumi na unabii. Na ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa akitaka kuonyesha utukufu wa kazi hii alikuwa akisema al-ulamau wal-ulamau jam'u al-alim walaysa jam'u alim. Al-ulamau ni wingi wa al-alim. Akisema al-ulamau hum warathatul anbiya, walimu wanazuoni ndio mawarithi wa mitume, ndio mawarithi wa utume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaoteremshia baadhi ya manabii. Lakini unakuja kumwona mwalimu anakwambia basi tu sina budi. Sasa imekwenda imekuja mpaka katika religious studies. Namuona mwalimu wa IRE anadharauliwa shule, anaona mimi sipewi hadhi yangu, lakini anasema sina budi kwa sababu pengine sikufanya vizuri katika hisabati, sikufanya vizuri katika science. Kwa hivyo mimi napewa posho fulani na religious studies yangu imechangazwa na social studies. Sasa hajulikani alofaulu ni nani, na anayefaulu hupata posho mzuri. Kwa hivyo wenye kushikamkia ni social studies na religious studies. Hajitambui wala hajifahamu vizuri. Lakini tukimwangalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika haya tunayozungumza malezi, na ndio matatizo tunayoyapata sisi katika jamii hivi leo. Kwani Mtume hakupambana na watoto wafidhuli? Wafidhuli ni wazama zetu tu hizi? La, walikuwa watoto mafidhuli vile vile, kwa sababu Mtume hakuishi mbinguni. Mtume ameishi hapa katika ardhi, wala Mtume hakuishi na malaika, ameishi na wanadamu. Bali Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatokea katika mazingira yalokuwa na uchafu wa kila uchafu utakaofikiria wewe katika ulimwengu. Ukisikia the pollution of the environment, Mtume alikuwa katika hiyo environment. Ukisikia watu walikuwa hawana maadili, uzinifu, ulevi, wa hakadha, Mtume anatoka katika that environment. Kwa hivyo leo usije ukajiona you are better. La, kila ukifikiria environment, fikiria naye Mtume Muhammad alikuwa namna gani na vipi aliweza kuokoa that generation, dhalika aljil min aladam ila alhaya. Ilikuwa environment na generation ni kama wamekufa. Manake akhlaq, kama anavyozungumza Amiru Shuara, innama al-umamu akhlaquhum ma baqiyat fa in dhahabat akhlaquhum dhahabu. Nation, generation wanatambulikana na maadili.
Watakuwa praised ikiwa maadili yao na culture yao iko sawa, lakini maadili ikiondoka, basi na wao watasahaulika, hawatojulikana. Kwa hivyo wanakuwa ni amwat, ni maiti, lakini tu tofauti ni kuwa ni maiti anayekula na kulala, hajafika wakati wa kutiwa wapi? Kaburini. Na ndio akazungumza pia Amiru Shuara katika sifa zake, anasema wa Isa, Sayyidina Isa alifufua wafu katika makaburi. Alikwenda makaburini akaambia wafu fufukeni, wakainuka watu wakatoa ushahidi wakarudi katika makaburi yako. Lakini anasema huyo anasema, naambia walakinaka ya Rasulullah ahyaita alajyala min aladam laysa min almaut bal min aladami, umefufua watu wakati walikuwa hawamo kabisa, hawajulikani, hawaishi katika ulimwengu wa kutambulikana, lakini wewe ukawafufua ukawaleta. Ikawa leo tukizungumza almajd, tukizungumza civilization, the real civilization inatokamana na Uislamu. Tukizungumza education inatokamana na Uislamu. Tukizungumza elimu, kila kitu ambacho kwamba imefika katika quality mzuri, utakuja kuona kulikuwa kuna mkono wa Uislamu katika kufacilitate jambo kama hili. Tu miaka hii mingine ikapotea kwa sababu hamjui history, mkaletewa the real civilization, ukaona well, mimi bana nimeshtuka kwa lugha ya leo. Lakini tumeshtuliwa kitambo na Uislamu. Kwa hivyo tukiangalia environment, je, Mtume hakupambana na watoto walikuwa wafidhuli? Alipambana nao, lakini aliamiliana nao namna gani? Moja katika visa ambavyo vinajulikana katika tarikhi ni visa ajiba, visa vya ajabu, namna Mtume alivyokuwa akikabiliana na watoto. Ni bwana mmoja anajulikana kama Abu Mahdhura. Abu Mahdhura asema, by the way, Abu Mahdhura ndio alokuwa appointed na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa atakuwa ni muadhin wa harami al-Makki, atakuwa ni muadhin wa Makka, na akasema wewe utaadhini na kizazi chako kitaendelea kuadhini katika huu msikiti ila qiyami saa, mpaka kiyama kitakapo simama. Na mpaka sasa inshallah taala, sijui mambo yalivyo huko Makka na Saudia, lakini mpaka sasa katika ilmu tunaijua wanaoadhini katika msikiti wa Makka, ay haramil Makki, ni watoto ama familia that generation kutoka kwa huyu Abi Mahdhura. Ma qissatu, ni nini kisa chake huyu? Anasema Abu Mahdhura kuwa ilikuwa ni tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoka katika ghazawat, akitoka katika baadhi ya vita, wakifika mahali hukusanya masahaba pengine karibu na Makka, akamwambia pengine Bilal bin Rabah, adhin, adhini tuweze kuswali. Kwa hivyo Abi Mahdhura anasema tulikuwa ni watoto wa umri wa miaka 10, umri wa miaka 10, na takriban alhamdulillah tulikuwa watoto 10, lakini sisi tulikuwa hatupendi dini inaloitwa Uislamu, na huyu bwana anaitwa Muhammad tulikuwa hatuna hata haja ya kumsikia. Angalia that age, sijui kama mtoto wa miaka 10 hivi sasa anaweza kuwa na hiyo fikra ya kufika daraja aseme mimi nachukia mtu fulani au kadha wa kadha, sijui. Lakini angalia hiyo environment, watoto walivyokuwa kilishwa chuki pengine na wale aada, mpaka mtoto awe sipendi Uislamu, sipendi Mtume Muhammad na chochote katika shiar, miongoni mwa vitu vinavyoonyesha Uislamu walikuwa hawapendi. Kwa sema siku hiyo akapiga kambi karibu na mahali tulipo, wa kunna ashara, tulikuwa ni watoto 10 katika that age. Faamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bilalan liyuadhin adatan, Mtume akamwamrisha Saidina Bilal aadhini kama kawaida yake. Alhamdulillah, Sayyidina Bilal bin Rabah kapanda mahala alipopanda, faadhana Bilal, sauti yake ikaingia katika kila nyumba. Watoto hawa kina Abu Mahdhura wakasikia. Sasa ikawa wanacheza shere, wana joke na ile adhana. Kwa hivyo ikawa Bilal akisema na wao wanaleta kwa sauti za sampuli sampuli, kama kumchezea Bilal na kutaka kumuudhi Mtume Muhammad na masahaba wake. Kwa hivyo sauti yatoka kwenye kona fulani, kitu kama hiyo, kuudhi tu. Masahaba washakuwa wakali, nani hawa watoto wana nini? Lakini kila wakiangalia uso wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akionyesha bashasha na sura ya tabassum. Watu wanachezea shiar ya Uislamu, al-adhan, watoto wadogo, lakini masahaba wengine wamekuwa wakali, ila Rasulullah. Kila sahaba sema nikipambana na fulani nitamgota. Chembelecho lugha zetu hizi, huo mtoto ataona cha mtema kuni. Lakini Mtume akawakusanya wale masahaba baada ya adhana, akasema nawataka hawa watoto hapa mara moja, tokeni mwende mwatafute. Wafi'lan masahaba wakapiga piga minu zao, wakawakamata watoto, na Abu Mahdhura yumo ndani ya group vup mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi salatu wassalam. Ehe, Abu Mahdhura anasema nikipambana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam nili expect atakuwa na hasira ajabu, lakini nikaona uso umemetuka na bashasha. Kaambia ismak min, Mtume anauliza jina lako ni nani? Angalia conversation. Wewe mtu anakuudhi pale, una haja kujua jina lake? Jina lako ni nani? Watoto wa wapi nyinyi? Nimesikia katika nyinyi kuna mmoja ana sauti nzuri sana. Angalia picha ishabadilishwa kabisa, si masala ya kufanya istihza. Asema nimesikia katika nyinyi kuna mmoja ana sauti mzuri sana, kwa hivyo nataka kumsikia mmoja baada ya mwingine. Abu Mahdhura anasema mimi nilikuwa mtoto wa 10. Kwa hivyo akaanza wa kwanza akapewa ruksa, yani sauti ilikuwa mzuri. Haya, nenda zako. Yeye anababaika mpaka ikafika kwake, akaambiwa adhin. Mashallah, akatoa sauti hello jiddan. Mtu akasema khalas, hii sauti ndio mimi nilikuwa naitaka, hii sauti ndio mimi ninaitaka. Kwa hivyo wewe mtoto, tunaku appoint, tutakupandisha katika Al-Kaaba, waite watu katika Uislamu kwa adhana na sauti uliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Abu Mahdhura anasema wallahi sikufikiria, nilisikia moyo wangu tu umpasuka, na hapo hapo nikampenda huyu bwana, nikamkumbatia, nikalia, nikasema Rasulullah, nilikuwa nafanya istihzai, kumbe leo nitakuwa nimechaguliwa ni moja katika muadhinina wa haramil Makkah. Mtume akasema la alaik, usiwe na wasiwasi, lakini adhana itakuwa yako na watoto wako na generation kutokamana na wewe ila qiyami saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Leo wacha kuwa imamu, kutaka kuwa muadhin tu, pengine ukaadhini tu siku moja katika Haramul Makki, utapitia ofisi kadha wa kadha, pengine miaka, kuangaliwe mtu yuko vipi, ana asli gani, sauti yake ikoje, sauti yake ni alasiri au magharibi ndio yavutia. Maanake hizi sauti kwa wale wanaojua fani zinatofautiana. Kuna sauti yatekana iadhiniwe alasiri, sio sauti ya alfajiri. Ukitumia sauti ya alasiri alfajiri, pengine na watu wasitamani kamwe kuja kuswali. Hizi sauti ni fani. Ndio hata ule mmoja yasemekana Misri, visa vya kuchekesha, mzungu aliingia Misri, basi kifika Iskandaria akawa anatumia boti, akasikia adhana mzuri sana. Ilikuwa ni first time yake kuingia kule, na alikuwa anafanya research kuhusu culture za Kiislamu. Akasikia adhana ya alasiri ilikuwa imekuja kwa makamu ya rasti, sauti nzuri sana. Ustadh Ali anajua milango hii. Yule bwana akaathirika, yule mzungu akamuuliza yule mwenye boat, taban ni Misri na ana fakhri na Uislamu, ehe, huyu bwana anawaita watu wapi? Sema wallahi, huyu bwana anawabembeleza watu waje waswali. Sema hivi, kuna watu wanasikia sauti hiyo na wasiswali? Haiwezekani, impossible.
Hiyo sauti moja kwa moja, hata kama mtu alikuwa hataki kuswali atakwenda kuswali. Akasema naam, hii ndio raha ya dini yetu. Asema kule kwetu sisi tunaitwa kwa kengele, dong dong, mwenyewe ukiwa umelala washtuka, watokwa na usingizi, majasho ya kukatika, kama ulikuwa waota ndoto ya mashetani, inzidisha qalaq. Lakini nyinyi alhamdulillah mnaitwa kwa sauti mzuri, mwabembelezwa. Lila asaf, si watu wote wana sauti mzuri, lakini kila mmoja anataka apate hiyo baraka ya kuwa muadhin katika dini ya Kiislamu. Ilipofika majira ya magharibi ama isha katika safari yao, akaadhini bwana mmoja, sauti yake ilikuwa si mzuri, Allahu akbar, Allahu akbar, kwa namna ya kutisha. Huyu bwana akashtuka, huyu naye pia waita katika sala? Akasema la, huyu anaita watu katika mazishi. Oh. Kwa hiyo adhana ni fani, itakana mtu awe nayo, na fani hii utakuja kuiona Mtume alitambua na alikuwa anamiza, alikuwa aweza kutambua mtu ana jambo fulani, na akikuona una jambo fulani anakupa first priority. Leo ni manuaniha mina shabab, katika matatizo tunayoyapata katika mashabab au katika malezi, mzazi hawezi kujua mtoto fulani wangu ana kitu fulani ambacho anatakana awe empowered. Kwa hivyo mtoto anaishia kuwa sitambuliwi nyumbani. Maanake mzazi ndani ya nyumba anatakana awape watoto responsibilities. Akimwona kijana fulani ana miza fulani, ampe responsibility, ajihisi nyumbani pia nina kazi, na unaikuza ile fani yake, unaikuza, na ndio kazi alokuwa akifanya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini katika umma tunaoishi hivi leo hakuna empowerment za youth, hatutambui zile facilities walopewa, careers wanazozichukua, mambo walopewa kama mauhiba katika ulimwengu wao. Mfano, ni kijana ana sauti nzuri, tumweke mahali fulani. Ni kijana anaweza kuzungumza vizuri, tumpe kitu fulani. Ni kijana anajua leadership, apewe mambo fulani. Hizi ni miza zatekana zipatikane katika majumba yetu. Wa hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anaweza kutambua. Na ndio utakuja kuona walimu bora ni mwalimu alal aqal, ukimaliza form 4 tayari mwalimu ashakwambia wewe una kitu fulani, ukiweza kurakiz jambo hili utakuwa mtu fulani katika future. Na mwingine akampa idea nyingine, na mwingine akampa idea nyingine. Baadhi tu ya walimu, sio wote, lakini utakuja kuona almuallim alawwal Rasulullah alayhi salatu wasalam alikuwa anayo. Huku imekuja kwa njia ya istihza na kuchezea pengine jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakutaka iwe faudha, alitaka kuwavutia na mtu alokuwa na kitu fulani kama mauhiba aikuze na ampe post kubwa na iendelee daima dawamu. Hakadha kana Rasulullah alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo tuna haja sisi ummati Muhammad, tunapozungumza mwalimu hatumaanishi darasani peke yake, tunamaanisha popote pale wewe ulipo unatakana uwe na sifa ya mwalimu. Na tunapozungumza mwalimu hatusemi bora tu mwalimu, la, tunamaanisha mwalimu bora. Tunaposema mwalimu hatuna maana mwalimu yani bora tu mwalimu. Kama mtu wewe unatafuta chakula, bora tu nile, bora tu chakula. La, wenyewe matabibu wanakuambia chakula bora. Na pia ilmu si bora tu elimu, elimu bora, sio tu mwalimu, bali ni mwalimu bora. Na hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo tuchukue hili, turudi nyumbani, tuanze kuwatizama watoto wetu, ana jambo gani analo naweza kulikuza, ana jambo gani naweza kumempower huyu mtoto kwa kumpa moyo, kwa kumpa motisha, hata kama ni peremende. Mashallah, nimefurahia kazi fulani ni nzuri, ata improve na atajua mzazi wake ameweza kurecognize kitu anachokifanya, atakuwa na mahaba na ukaribu na mzazi wake. Umetoka nje, mfano umeona watoto wa majirani, empower them, kwa sababu unabaki kuwa wewe ni muallim. Na muallim kwa lugha yetu tunazungumza ni balozi, safiru Rasulillah, the ambassador of Muhammad alayhi salatu wassalam. Na sote Tunahitajika tuchukue sifa hii ili tuwe ni ambassadors wa kuweza kufikisha kile ambacho tumekisoma kupitia mazingira kama haya. Ahibati fillah, miongoni mwa visa ambavyo ni vya ajabu na vatakikana kusomwa vizuri katika maisha tunaoishi hivi leo ni tarakiz kwa hawa hawa vijana. Hebu unatasawar vipi wewe kama mzazi, kama mwalimu, aje mtoto wako amefika miaka 18 akakwambia, baba, mwalimu, coach au mtu mzima ambaye kwamba uko karibu na yeye, shekhe na wengineo, bana, nipe ruksa nifanye zina, kitu kama hicho, nipe ruksa bana nivute bangi, nipe ruksa inshallah leo siku nishinde na gati. Utahisi vipi? Utareact namna gani kwa huyu mtoto? Tukizungumza ukweli wa mambo, utataka kumwonyesha kuwa wewe haupendi mambo hayo na utakasirika. Pengine mlikuwa mazungumza kisiri, sauti yako ifanye nini? Iwe juu, na mwishowe umwambia huna adabu wewe mtoto. Kama ni mzazi ana ghera sana, pengine hata ampigilie mbali. Maneno gani unazungumza? Hauna heshima na babako wewe, hauna heshima na mwalimu wako wewe. Pengine kama ni mwalimu wa kike aseme sasa unaanza kunitongoza, lugha kama hizi. Lakini there is no way, hakuna njia tutaweza kufunga macho to assume, tuseme these people are not living with us, they're living with us in our house. Wanaishi na sisi ndani ya majumba mwetu, wanaishi na sisi katika mashule yetu, wanaishi na sisi katika environment yetu. Ikiwa hatakuambia maneno hayo kama mzazi, ujue atakwenda kumwambia mwingine kama rafiki yake. Ikiwa wewe utakuwa mkali, utamtukana, utamkejeli, atapata mwingine atamsifu na atampeleka katika njia ya kisawasawa. Leo ndo utakuja kuona watoto wetu wa kike wanaleta wanaharamu ndani ya majumba, mtoto wetu wa kiume wanaleta wanaharamu ndani ya majumba, kwa sababu hawana mtu wa kuzungumza na kuwa free nao. Man a'dhamu nahnu wala Rasulullah? Ni nani mtukufu kati yetu sisi na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Tabaan ni Rasulullah alayhi salatu wassalam. Tumesema Mtume alipambana na watu wa fidhuli. Tumemwona huyu ni kijana mmoja na grupu yake waliokuwa wanakejeli wakitoa maneno machafu wakati adhana inapoadhiniwa, na pia alipambana na this type of youth. Amekuja kijana akamwangalia, ya Rasulullah, mimi nina maneno ya siri kidogo nataka kuzungumza na wewe, nataka chemba. Mtume Muhammad akamwambia marhaba, basi subiri hawa wanaosoma wakishatoka, tutazungumza. Mtoto ameketi kwenye kipia, darasa limekwenda la kwanza, la pili, la tatu, watu wote wamekwisha. Yala uqrub minni. Anampa time kijana ya miaka 18 kijana shupavu, akamwambia ya Rasulullah, short and clear, direct to the point. Wenyewe wanasema stop beating around the bush. Hakuna ilikuwa ikafanyika. Ya Rasulullah, idhan li fi zina, peupe. Hakuna sijui unajua ya Rasulullah, mimi usikia hivi kafa. Mtume bana, mimi niruhusu nikiona buibui imepita nisimruhusu. Wewe ungefanyaje? Mwanao anakueleza, ungefanyaje? Binti yako amekueleza, mtoto wako wa kiume amekueleza, ungechukua jukumu gani hapa? Kama si makofi, basi nafikiri sijui siku hizi kuna kuchapwa kwa belt, sijui, lakini kilichoko mbele yake kama ni TV naona ataangushiwa. Hayo ni maneno amekueleza. Ndani ya bedroom yake yuko peke yake, hulali naye. Wajua anafanya nini? Hujui. Unkasirika kwa hiki kimoja tu, Alichokwambia umemisbehave, umemtia alama, ushaweka obstacles za chuki baina yako na mwanao, hana rafiki tena wa karibu ndani ya nyumba, ndiye anaenda kutafuta sasa, my role model is Bob Marley, my role model is so and so, is so and so. Alafu ukimwona mwanao mtoto hana adabu, nampa laana, kumbe haukumpa chance wewe ya kuwa karibu naye, haukumpa chance yule mtoto kuzungumza naye, hukumwacha awe free na wewe. Na hivi ndio wanavyotakikana wawe watoto free na wazazi wao na walimu wao, ili tujue tatizo liko wapi. Ikiwa wewe hautokuwa free naye, then taban atapata freedom nyingine kwingine, na akiipata kwingine yule hawezi kuwa na makini kama vile wewe ni babake, kama vile wewe wamtakia pepo, kama vile wewe wamtakia amfuate Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume akavuta pumzi chini akamwambia sawa. Mtume anamwambia sawa. Kwa hiyo kijana akaja, mimi nishapewa tik hapa, mimi ni ruhusa, nitakwenda kunyemelea dadake fulani, dadake fulani, mimi sina madhambi, nimepata ruhusa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia tena, udnu, songea karibu. Maana kaneno maneno alikuwa anaona yana distance, hebu songea karibu. Aliposongea karibu akamwambia, unataka kuzini? Wallahi ya Rasulullah, bana unajua tena masamaki samaki hizi tunazozila, hali si hali, kuna mchemko na hali zingine zabadilika, ukilala ukifanya nini, wa mimi naona unipe ruksa. Mtume akamueleza maneno hayo, na maneno pia nataka tuyatizame kwa makini, ni maneno tayaona yanapasua kabisa katika moyo. Akasema, atuhibbuhu li ummik, wewe utakwenda kuzini na mtu, hicho kitendo wapenda mamako afanyiwe? Qala la wallahi ja'alani Allahu fidak, mimi siwezi kukubali ya Rasulullah, mamangu eti mtu aje azini naye. Fresh kwa lugha yetu. Akasema wala nnas yuhibbunahu li ummahatihim, hakuna mtu anayeridhika mamake afanyiwe. Kwa hivyo wewe ukienda, ima utapata mamake fulani. Kama vile wewe hautaki mamako afanyiwe, basi na wengine hawapendi mama zao wafanyiwe. Okay, taban, basi sitotafuta kina mama Jamil, tatafuta wengine. Faqal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fatuhibbuhu libnatik, huo ni mama. Je, wapenda binti yako afanyiwe uzinifu? Rasulullah, siwezi, sitokubali na naikomboa nafsi yangu kumtetea mtoto wangu wa kike ambaye atafanyiwa jambo kama hilo. Faqala Rasulullah, wala nnasu yuhibbunahu libanatihim, hivyo hivyo watu hawataki watoto wao wa kike wafanyiwe. Angalia, anazungumza na mtoto wa miaka 18, damu moto, wenyewe wanasema mpaka kwenye masikio asikia zina rotate hivi moto. Basi na watu hawapendi mabanati zao wafanyiwe. Thumma dhakara lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ukhtahu wa ammatahu wa khalatahu, akaendelea kwa mfumo huo, dadako, shangazi yako, khalati yako, ikafika mwisho, la ya Rasulullah, siwezi kukubali dadangu, khalati yangu, amati yangu afanyiwe kitendo kama hicho. Mtume akaa akimwambia, basi utakayemfuata ima ni binti yake mtu, ima ni ukhti yake mtu, ima ni mamake mtu, ima ni mke wake mtu, ima ima ima. Ikifika mwisho akasema basi khalas Rasulullah, sitaki tena kuzini na nachukua kiapo kuanzia leo mbele yako sitowahi kufikiria masala yanayohusiana na zina. Kif hadha taalim? Mafunzo ya aina gani? Mtu aje na fikra, kwa dakika chache ile fikra ishapotea na ishabadilika kwa hali ya juu. Ni kwa sababu ya rahma na taalim. Nimalize na kisa kizuri ambacho hichi kisa nataka kila mmoja akibebe, atoke nacho na akitabikishe katika maisha yake, kwa sababu ni kisa cha chukuana na mazingira tunaoishi nayo. Mmoja katika masahaba anajulikana kwa jina la Hatim. Hatim alikuwa akiishi karibu na karibu na Madina, lakini yeye alikuwa ni mfalme alorithi katika familia yake ya ufalme. Kwa hivyo Uislamu ulipoanza dawa ulikuwa ukienda ukibisha milango, wakikonka zile sehemu kwa kuambia silimuni mtapata amani, au hamtaki kuingia katika Uislamu, hii ardhi ishakuwa ni ya Kiislamu hivi sasa, mtatoa kodi, mtalipa taksi fulani iende katika government ya Kiislamu ili muweze kupata matumizi moja mbili tatu. Kwa hivyo ikawa wamejiandaa kuweza kuingia katika ufalme wa huyu bwana anajulikana kwa jina la Hatim. Hatim aliposikia habari akaandaa jeshi ili waweze kuleta amani na kuzuia asiingie mtu yoyote katika sehemu ile. Lakini alhamdulillah jeshi la Kiislamu likaingia na likafaulu sana. Hatim akapata njia akakimbia. Kwa hivyo hakukuwa kuna kazi kubwa, kwa sababu mfalme mwenyewe, the chief of command, hayuko. Akakimbia zake Rome kwa sababu alikuwa ni Mkristo na ufalme wake ulikuwa unapata support katika imani ya Kikatoliki ama wa Roman. Kwa hivyo akakimbia, lakini na kuna baadhi walitekwa, walishikwa kama mahbusu. Miongoni mwa waloshikwa ni dadake tu Hatim. Huyu dadake Hatim alipoingia Madina akawa anaona mshangao. Sisi kama wafalme tukishika mateka tunawadhulumu, tunawanyanyasa, tunawaadhibu, lakini sisi tunaishi kifalme hapa. Twala vyakula vizuri, tunaangaliwa vizuri, twauliziwa hali, anapita nesi, anapita daktari, anaangalia hali zetu. Akaandika barua, ikapenya hiyo barua ikafikia Hatim. Bana Hatim, bana wewe rudi, njoo mtafute Muhammad uzungumze naye akuachie ile sehemu, ni mtu mngwana, sisi mbona tushikwa raha tu hapa. Hatim ikawa hana budi, maanake kule ni refugee na anao nafasi ya kuzungumza na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Akaja. Alipokuja akiingia, anaingia Madina, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam yuko katika Almasjid An-Nabawi, katika halaka ya masahaba anawasomesha, na Mtume anamjua Hatim. Alipomuona Hatim, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akamsimamia. Huyu mtu ni adui yake, huyu ni mtu hata hamtambui, hatambui dini yake. Akamsimamia, akamuuliza, Adi ibn Hatim ant, wewe ni Adi ibn Hatim? Akaambia bala, ana huwa. Akamwambia tafadhali. Akamshika mkono akamweka katika ile class front line ya walimu wanapoketi, akamweka pale, kisha akaambia jamani, ni tuna mgeni wa heshima leo, naomba darasa litaendelea kesho. Akaona ile picha. Kwa hivyo watu wanatolewa katika darasa kwa ajili yangu. Huyu bwana anataka ku win my heart, anajaribu kuni blackmail kwa lugha nyingine, lakini la alik. Fikra ya Adi ibn Hatim ni kuwa anajua mimi nimekuja kwa mfalme, kwa hivyo anamuona Bwana Muhammad ni mfalme. Kwa hivyo ikiwa Bwana Muhammad ni mfalme huku, basi na yeye ni mfalme kule. Na ikiwa Bwana Muhammad anajifakhiri ana dini inayotoka mbinguni, na mimi pia kule nina dini inayotoka mbinguni kwa madai yake. Na ikiwa yeye pia anadai anacho kitabu kinatoka mbinguni, mimi pia kule mimi ninacho kitabu kinatoka mbinguni kwa itikadi yake. Kwa hivyo hakuna namna mimi atanizidi. Haya ni maneno anazungumza Adi ibn Hatim, anasema nilikuwa najisemesha ndani ya nafsi yangu. Mtume akanishika mkono. Aliponishika mkono akasema, nimekualika leo chakula cha mchana. Kwa hivyo anafikiria nenda katika palace, anafikiria atakwenda kukutana na mawaziri, anafikiria atakwenda kukutana na mabodyguards na nini. Kumbe Muhammad alayhi salatu wassalam yuko pweke, hana mtu wa kumshikilia, sijui tochi wala nini, amemshika tu yeye mkono. Ikawa kuna vitukio vilitokezea vitatu katika barabarani mwake kuelekea kwa nyumba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndio ilombadilisha mawazo kabisa Adi ibn Hatim. Anasema kwanza nilimwona mwanamke maskini maskini, mgonjwa mgonjwa, alia, ya Nabii Allah, uridu an ukallimak, Ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, nataka kukusemesha. Yeye kwa fikra yake anasema sisi katika ufalme wanaotuita sisi ni watu wenye nafasi zao, hawa madhaifu hawana nafasi. Kwa hivyo ni aje mtu pengine anao punch fulani anataka kunipa au kitu fulani na kitu fulani. Kwa hivyo nikaona huyu Muhammad hawezi, kwa sababu amemshika mkono mfalme. Yaani ni kama leo President Uhuru ankuja msikitini kwetu, umemshika mkono alafu kaitwa Ustadh Ali, salamu alaikum, kama tutazungumza baadaye, kwa sababu umemshika mtu, sio? Kwa hivyo hiyo imemjilia Adi ibn Hatim, mimi ni mfalme, vipi Muhammad alayhi salatu wassalam ataniacha mimi aende akamsikize mwanamke dhaifu? Wa fi'lan Mtume akawachilia mkono wake hata bila kumwambia, faharwala ilaiha, Mtume akakimbia mbio kwa huyu mwanamke akamweleza, nieleze. Asema sikusikia maneno kwa sababu ilikuwa ni distance, lakini kilichonishtua, vipi mfalme ameachiwa mkono kwa mwanamke maskini dhaifu? Akasema wallahi hadhihi laysat akhlaqu almuluk bal hiya akhlaqu nubuwa. Asema naye nafsi yake, hizi si tabia za wafalme, hizi si tabia za magovernors na mapresident na nana, hizi ni tabia za manabii, nimezisoma mimi katika vitabu. Kwa hivyo tayari amepigwa bao moja. Vikatokezea visa vitatu kama hivi. Almurad, mahala ninapopataka ni Mtume Muhammad walipofika karibu na nyumba yake alayhi salatu wassalam, fikra ya Adi ibn Hatim atakwenda katika palace, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaishu kalabd, alikuwa anaishi kama vile mtu yoyote anavyoishi, mtu wa kawaida. Kwa hivyo nyumba za kawaida, mfano hapa slums tunapoishi na maskini wenzetu, utakuja kuona nyumba ya Mtume Muhammad ilikuwa hivyo. Kwa hivyo akifika pale, huo mlango ilikuwa hauwezi kuingia mpaka kidogo urukuu ndio uingie, kwa sababu ya udogo wa nyumba. Kwa hivyo akapigwa na butwa, huyu bwana ametawala sehemu kadha wa kadha, kaifa yaish fi hadha almandhar, ataishi vipi katika mandhar kama haya? Akasema hakikatan hadha nabii, huu ni mtume kweli. Azungumza na nafsi yake. Mtume akamwingiza ndani. Basi inshallah kama chumba inaweza kuwa ni cha tawadhu, lakini ndani kuna makochi, kuna nini. Akiingia ndani Mtume Muhammad ameweka kijimkeka chake kidogo cha kushonwa na pilo moja. Ana bana, hapa ndio kwangu, karibu. Faqaddama ilayhi alwisada, akamwambia ya Adi, kalia kalia hiyo mto pilo. Adi akasema la, utakalia wewe Mtume Muhammad. Kwa hivyo tayari ameona afdhalia wa kukaa ni nani? Ni Mtume Muhammad. Kule anasema nilipomuona, nilipoingia Madina, nilikuwa 100% simpendi, lakini sina budi. Lakini safari yangu tu kwenda kwake nyumbani, kutoka msikitini mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad ni kama kutoka kwenye hii kibla kwenda katika hii dirisha. Nimebadilika, nimekuwa 100% ahabbu khalqi llahi ilayya Muhammad ibn Abdillah, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na anasema ilikuwa Uislamu ni abghadhul adyani ilayya, imekuwa ahabbul adyani ilayya alislam, ahabbul kitabi ilayya alquran. Lahdha, lahadhat, dakika kidogo tu Mtume anamuingiza pale, akamwambia ala, wewe ni mgeni wangu, lazima ukalie pilo. Kwa sababu ameshindwa nguvu, ikabidi akalie, lakini shingo mpande. Akamwambia Rasulullah maneno ya direct, hakuna kubit around the bush. Adi, kwa nini hausilimu? Adi, kwa nini husilimu? Kitu gani kinachokuzuia? Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka la rasulullah. Kwa hivyo muallim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwalimu bora. Sisi mbali na maadili ya watoto wetu, tunatakana tuwavute karibu na tuwe walaini katika kuelimisha na kuwajuza, na kisha tunaishi sisi na wasokuwa Waislamu. Waweza kupambana na mtu hata anatukana kama Uislamu, Mtume amepambana na mtu amtukana direct, anatukana dini yake direct, anatukana Mola wake direct, lakini ameamiliana na yeye muamala ajiba. Kwa hivyo ndio haya tumesema, lau tutamsoma huyu bwana hasa katika hili fungu ambalo kwamba ni almuallim, mwalimu bora, tutaweza kutatua matatizo ikiwa si 100% bali 95% tutaweza kutatua matatizo yanayofungamana na ulimwengu tunaishi nao. Ahibati fillah, mazungumzo ni mengi ya kumzungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na haya ni machache ambayo tumeweza kuwafikiwa katika usiku wa leo, tukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie mahaba ya ukweli, mahaba ya kumpenda mtume wetu, mahaba ya kuweza kujifunza naye, mahaba ya kuweza kutamathal kama yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ili iwe ni dawa katika majumbani mwetu, ni dawa katika mashule yetu, ni dawa katika mazingira tunayoishi. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukubali dua hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا ربي في كل باب واخضر في ايديا التراب، أنا من كسوفي خفت أقول من